Hiyo. Na nyinyi mtu anaweza kuja hapa anipige na mnyamaze. Kuna mzee mwingine anatokaga upande wa Nyeri amezoea kukuja hapa kunitukana. Na nyinyi ananitukana mkiwa wapi? Ananitukana mkiwa wapi? Next time akikuja atembee akikimbia. Akinitukana. Imagine anakuja kunitukana na mama yangu. Mwanaume mzima hana akili. Ati anasema kama Nakuru ni ya mama yangu, yeye ni ya mama yake. Yeye ni ya mama yake ama ni ya bibi yake? Asifanye niongee vibaya na ni saa Pasaka. Wacha ni tone down kidogo. Cause leo ni Easter. Wow. Hey, leo kumewaka na kumenyesha na muko sawa na ni Pasaka. God is good and all the time, and that's his nature. Lakini nyinyi wananchi mnapenda fitina sana. Naona hawa wakileta fitina mingi mnachangamuka sana. Lakini nawapenda. Sasa wacha waziri wangu Riaga wasalimie dakika moja kabla niongee. Ni waziri wangu wa gender, sports, nini, kila kitu atawaambia.
Thank you, Your Excellency. Thank you, thank you so much, Your Excellency. Our governor and the governor of Embu, Madam Sess, she's called Madam Sess, from His Excellency's name. Mzee wetu, tunakuheshimu sana. First gentleman, Mr. Mburu, and the incoming MP. Asifiwe Yesu. God is good and all the time. Yangu itakuwa machache, Your Excellency. In the morning, I was at Nakuru Athletics Club for rugby. Hata huko mambo imechacha na wamekutumia salamu zao, na hata kuna maombi nitakwambia wameomba wafanyie. Wana Ngata, hamujambo. Watu wa bodaboda, hamujambo. Mko na safari njema kutoka kwa governor. Mnajua ile 30 million yenu, mnajua bodaboda fund, mnajua wangapi wamechukua bodaboda fund? Bado tutaanza, mkuwe tayari. Mshaambiwa mkuwe kwa group, si ndio? Mkuwe na certificates kwa sababu pesa tutapeana kwa groups. Mkuwe na certificates ndio mkuwe na nguvu. Wana FC, Ngata FC, hamjambo? Mko chonjo? Mnafurahi? I just want to say this. When we are getting old, we tend to visit doctors, isn't it? But if you don't want to go to the doctor, then you join the football club. That is the doctor that will not make you swallow any pills. So tunataka kushukuru sana kiongozi wetu Mr. Mburu for being the patron of this club, ensuring that the community stays together and peacefully. Your Excellency, thank you very much for supporting the youth. Na mnasemaje? Mnasemaje? Nani anapigana na mama? Nani anapigana na mama? Hakuna, si ndio? Na hata huku Embu mnasemaje? Huku Embu mnasemaje? Everywhere there is a woman governor, Homa Bay, Kwale, kila mahali, two term, two term, kila mahali. Hakuna mtu anatoa governor, sawa? Governor mwanamke hatolewi kwa kiti. Governor wanaume tutatoa wengine na tuongeze wanawake. Amen. Kwa majina ninaitwa Madam Riaga, waziri wenu wa Sports and Youth. Asante sana. Thank you.
Asante Madam Riaga. Sasa huyu kijana hata wacha niongee. Kwa hivyo Kanure, kuja uwasalimie dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Kanure. Na mimi nilikuwa naomba wacha ni empower huyu kijana. Asanteni.
Asante. Mnaona siku yake imefika. Na amesema Kanure mara kama 130. Sasa wacha kwanza niseme na recognize hapa, situpigie makofi ya our first gentleman.
Si ameshikilia nyinyi sana wewe, lakini nikiongea usiongee. Otherwise nitakunyang'anya hiyo kitu utapewa. Aya, tuko na first gentleman mwenye ameshikilia kabisa, si ndio? Na sasa pia niko na rafiki yangu sana, dada yangu, mheshimiwa gavana mwenzangu kutoka Embu, chairperson wa UDA, Governor Cecily, mumpigie makofi Mbarire. Najua huwa mnamuona kwa runinga, lakini leo mumemuona hapa, si ndio? Nikisema harambee ati Ruto, nyinyi mko chini kiasi. Na nataka akirudi Nairobi aende aseme Nakuru Ngata tuko chonjo, si ndio? Si ni harambee UDA. UDA kazi ni kazi, si ndio hiyo? Haya, harambee! Sijasikia. Harambee! UDA! UDA! Na mnafanya hivi, so ni make sure. Hivi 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 nawaona. Yeye ndio chairperson wetu wa chama Kenya mzima. Kwa hivyo it's a big honor kutuvisit hapa, ni guest, ni our chief guest hapa leo, si ndio hiyo? Tuko na mzee wetu mwenye nampenda sana na ni baba yangu mzee Lee Njiru. Na ameishi kutushikilia, si ndio? Kwa hivyo mzee, tunakutambua na tunakupenda sana. Na wewe ni baba yetu, na ukiwa karibu maneno haiwezi haribika, si ndio hiyo? Pia tuko na chief wetu wa hii area, tuko na OCS, tuko na viongozi wote, tuko na Kibet pia. Huyu jamaa mimi nasema na tuko na Kibet, anasema na tuko na Kanure. Sijui umepea huyu mtu nini. Na tuko na Riaga, na tuko na wazee wetu pia kutoka hii Ngata Welfare Community, tuko na pastor wetu, na tuko na wana boda boda. Si mko sawa? Mko chonjo? Nyinyi ni fire? Nyinyi ni fire? Bas, na tuko na Ngata United FC. Mnaendelea kufanya kazi vizuri. Na mimi nilisahau, nilikuwa nimesema ni adopt team gani? Haya, nitajua kwa sababu nafikiri nilisema Salgaa. Ama hiyo mtaleta, mtaanza kulia. Sasa watu wangu wa boda, wacha kwanza niwaongeleshe kidogo. Sasa najua mnataka shade, na nikiona hii mvua ukweli I worry, kwa sababu najua kukiwa na mvua mtafanya aje, si ndio? Although hata ni leo asubuhi tukikula breakfast nilikuwa naambia first gentleman, ile shade ya pale sitaki kutengeneza, nataka barabara iishe alafu tuweke kitu smart. Lakini kwenye barabara haitengenezwi huko tuweke hizo shade, ama ni aje? Kwa tukiweka shade na wanatengeneza barabara sitakuwa kazi ya bure. Lakini ikimalizika tu hivi tunaweka hiyo shade. Wafula, tutaongea na wewe uniambie ni wapi penye barabara, kwa sababu nimesikia timu ni mingi hapa za boda, si ndio? Ni tano na umbrella. Haya. Kwa hivyo hapa ni tano, si ndio? Kwa hivyo out of the five tutajua ni wapi penye hakuna barabara inatengenezwa tunaweza weka shade. Lakini beyond that, mnajua mimi niko na pesa yenyu ya boda. Tumeishi kusema but we have not actualized, lakini hiyo pesa iko. Tulianza na ya wanabiashara, si mulisikia? Entrepreneurs wakapata ama groups, kama nyinyi vijana, kama ni vijana wa boda ama vijana whichever, wa mama, wasichana, mnashikana a group, mnakuwa registered, tunawapea up to 200,000 shillings kwa county. Mnajua watu wamechukua sana. Pia tuna cooperatives. Kama nyinyi ni wakulima wa dairy, tuseme mnafanya maziwa ama whatever, kama ni wa pareto, kama ni wa whatever it is, mnashikana, tunawapea the established cooperatives, tushazipea mingi 5 million shillings. Kwa hivyo nyinyi kama si unajua hakuna mtu anafanya kazi moja. Unaweza kuwa uko na boda na uko na kang'ombe yako pale, ama uko na boda na unalima tu viazi pale kama mimi, whatever. So there is many ways, but on top of hizo funds mbili nikaongeza ya tatu, na hiyo ni ya boda boda. Kwa hivyo hapa karibuni, hata haitapitisha a few weeks hapa, nakutana na your leadership Hii hatutaipeana na groups, tutaipeana kwenyu individually. Si hapo iko sawa? Saa hizi mtu akichukua boda ya loan analipa pesa ngapi per day? 400. 500 wengine na mafuta. Mimi hii yangu utatafuta wewe 3000. Sawa? Ukitafuta 3000 boda utalipa 150 shillings per day. Na nyinyi mlipe, si ndio? So that iweze, na within 24 months boda yako ni yako. Na hapa kwa sababu hakuna hills, because kwenye nimesikia wakicomplain kidogo ni kwenye kuna mamilima sana na nini, nitawaletea zile electric. Kwa hivyo ina take away kuweka mafuta, because mafuta inaenda kupanda bei sana. Tunaweka charging station katika petrol station. Jioni unapewa a battery yenye iko charged, unarudisha yako, unachukua kesho. Mnaelewa? Ama mnaona kaa ni story ya jaba? Mnaona kaa ni AI? Hapa karibuni itafanyika in the next few weeks, by the way. Kwa hivyo anzeni kutafuta down payment zenyu. Sawa? Na nyinyi, na sita shout sana, nyinyi watu wa hapa, lakini hujui mnanichukua mavideo, saa zikiteremka huko nitasikika. Nyinyi wa hiyo 5 places, hizo 5, hizo mashimo inaitwa kwa mashimo 5, stages 5. Tunaweza kaa chini na huyu first gentleman, kwa anapenda kusaidia, nimwambie wewe jaribu kidogo hawa vijana wa area yetu, kwa hata wakati ukifika ndio huwa wanatusaidia, badala watafute 3000, sisi mimi na wewe tuwasaidie na 15 na wao watafute 15. Ama haja ya kuwa na neighbor ni nini? Si ndio hiyo? Na nyinyi mtu anaweza kuja hapa anipige na mnyamaze. Hata nikiwa natembea mahali nasema kujeni twende. Kuna mzee mwingine anatokaga upande wa Nyeri amezoea kukuja hapa kunitukana. Na nyinyi ananitukana mkiwa wapi? Ananitukana mkiwa wapi? Next time akikuja atembee akikimbia akinitukana. Imagine anakuja kunitukana na mama yangu. Mwanaume mzima hana akili. Ati anasema kama Nakuru ni ya mama yangu, yeye ni ya mama yake. Yeye ni ya mama yake ama ni ya bibi yake? Asifanye niongee vibaya na ni saa Pasaka. Wacha ni tone down kidogo. Cause leo ni Easter. Wewe si kuongea hapa na ninatukanwa unanyamaza. Huyu hata network pekee hana. Anaitwa Kanure. Anaitwa Wamunyoro. Umesikia Wamunyoro? Nyinyi mtawaachilia Wamunyoro waingie hapa? Nakuru hakuna maneno ya hiyo incitement ya Wamunyoro, si ndio? Si ndio? Si ndio? Nataka nisikie upande huu, si ndio? Hiyo fitina yake asileta wapi? Sisi tunakaa kama brothers and sisters katika Nakuru. Nakuru maneno ya ukabila hatutaki kamwe. Na sisi tuko you. Na mtaamuka asubuhi na mapema. Sasa nyinyi wacha niwaulize, na mumeongea wengi. Na mkasema governor, mkasema governor Ses, mkasema kiongozi, mkasema nani? Mbona Kanure? Mbona? Sasa hii lami, mnajua hii lami sio county imeleta, si ndio? Ni sisi tumeomba tukaomba tukiwa na first gentleman. Lakini hii lami, mnajua nani ameleta hii lami? Na mbona hamumtaji mahali? William Ruto ako sawa? Ama hamjawahi sikia jina William Ruto? Nataka Governor Ses akirudi Nairobi aone. Nataka kuona two term ya William Ruto. Bwekse, bwekse, bwekse ya William Ruto, si ndio? Nani amefanya kazi kama William Ruto? Na hata miaka hajamaliza 5 hapa Ngata hapa anatuletea affordable housing. Kuna wengine hata walijua kuna mahali hapa Ngata. Na vijana wetu wengi mtapata kazi pale, si ndio hiyo? Sio hapa tu Ngata, mpaka pale Soilo pana affordable housing. Anakuja kutujengea soko pale Salgaa.
Lami inatoka huko Limuru inapita mpaka inafika huko Mau Summit. Sisi ndio beneficiary. Na hizo affordable housing sio hapa tu, mpaka Naivasha kuna tatu, kuna Karagita, kuna Buffalo na kuna ingine iko huko Special Economic Zone. Pale Gilgil kuna affordable housing na soko kama tatu. Pale Nakuru Town West, si ndio hiyo Soilo? Hapa Rongai, si ndio hii Ngata? Nakuru Town East kuna ile pipeline. Huko Bahati kunayo. Kuresoi North kuna South kunayo. Sasa barabara ndio hiyo amejenga. Wakulima wako hawako? Nione mikono ya wakulima. Tulipoingia kazi kwa kazini, fertilizer ilikuwa pesa ngapi? 7,000, si ndio? Saa hizi fertilizer ni pesa ngapi? Sasa huyo mwanaume watu wanamuuliza nini? Si ni siasa mbaya? Na nyinyi mtaitikia kuja kuuziwa siasa mbaya? Kuna mtu ametufanyia kazi kama yeye? Na ni muungwana. Last Sunday mliniona na yeye huko kanisa ya watu kama 50. Alisema hataki kwenda kubwa, anataka hiyo ndogo, na out of that, by the way, December wanajengewa kanisa kubwa sana. So mimi ningeuliza, mkishikilia mama, si pia mnishikilie mdosi wangu? Hapo iko sawa? Tufunge hii Rongai kabisa. Na sasa kuna mama ingine namuitaga, anajiitaga Mama Pima. Nyinyi kuna wako na watoto wadogo? Si mnajua nimeleta uji kwa watoto wetu wadogo ECD zote. Na walimu mpaka nimeajiri, mpaka yule mama alikuwa hapa. Si ndio hiyo? Mam, kuna uji ya gavana huko kwa watoto? Nasikia hata weekend watoto wanataka kwenda shule wakakunywa uji yangu. Mimi nikipea watoto uji, Mama Pima anapea vijana wetu pombe. Mama sio mama tu hivyo. Sasa nasikia, mnajua hata juzi alikuwa ananipiga sana ati nimepata tu vijana. Nyinyi mshaona mama Mwafrika mwenye ako na shida na mama mwingine akijifungua? Mshawahi sikia hiyo? Si huyu mama ni kama mrogi? Eh? Huyo kweli anaweza kuwa gavana ya Nakuru? Ataweza kweli? Kwa hivyo akileta fitina hapa mtamwambia nini? Akwe? Akwende akikwenda, si ndio? Kwa hivyo, lakini niko na rafiki yangu nataka awe senator, na sio sababu ni rafiki yangu pekee, cause huyo anajielewa. Hata leo sijui kwa nini siko na yeye hapa. Mnasikia mtu ameitwa Gikaria. Gikaria ako sawa, hayuko? Si tumejipanga? Na hapa loko. Sinasikia pia mumejipanga. Si mumejipanga? Si mumejipanga? Kwani iko nini? Si ndio? Kwani iko nini? Si ndio? Kwa sababu pia mkishikilia mtu anaonyesha kila siku madharau. Si kaende kaende. Kaende kafati kafati. Kama mbaya, kama mbaya, fire. Haya, sawa. Sasa kwa hivyo wacha, unajua mimi pia najua fitina sana. So wacha niwache fitina mingi. Wacha niende kwa kazi yenye ilituleta leo, Ngata United FC. Lakini nyinyi si mmechungwa kabisa? Mnaendelea kuchungwa. Na kuna eh? Naona mdosi hapa. Unajua huyu sasa ndio mdosi wangu pia. Hata amenifanya ni confusiwe. Alikuwa ananiuliza kama ile shati yake ya kesho nimepiga pasi. Na nikamwambia haki nimepiga pasi. Haya, sasa vijana wangu. Okay, so first tulisema nyinyi mujipange maneno ya kuchukua hiyo pesa. Na groups za hapa Ngata, nataka siku moja Wafula ako wapi? Wewe mpange, a day msanye kila mtu. Tuite Kuria na Kurgat. Wakuje wasomeshe watu wetu Ogilgei, Ngata, all this area. Tuwe na one big meeting vile watachukua hiyo pesa. Because nasikiaga vibaya sana nikitembea kwingine, magroups wamepata pesa, wa kwangu hawana. Si ndio? So we shall panga hiyo. Number 2. Simuli, kwanza museme tu asanti kwanza, at least tumechukua 15 people kutoka area. Si ndio?
Na tulisema kila tukiwa na nini tunachukua a few more, si ndio hiyo? Kwa hivyo in the coming days tukiwa tu na kazi kidogo imepatikana, nafasi kidogo, tunaendelea kuchukua, sawa? Because najua hiyo ndio kitu moja, unemployment iko juu. Na pia hata hapa tukianza hizo ngata houses tuta make sure ni nyinyi mnafanya hizo kazi, si ndio? Na mnajua pia wale vijana wetu wenye hamukumaliza, aidha hamukumaliza university ama hata form 4 hamukumaliza ama hauna course of anything. Si mnajua ninawalipia our vocational training centers 30,000. Mzazi halipi hata kitu. Na ukiwa tu umebakisha, mzazi kazi yake tu ni lunch, kulipia lunch na examination fee. Na kama hana tunawapea bursary kucover hizo. Kwa hivyo ingieni vocational training centers. Ili mkitoka huko wewe unakuwa plumber. Sasa kama ni affordable housing na wewe ni electrician, si unapata kibarua pale ya pesa ya juu. Plumber, electrician, mechanic, hairdresser, caterer, kazi zote tunafanya kwa hizi vocational training centers. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali msiweke watoto nyumbani, na hata nyinyi hapa wenye mmequalify, come in there mupate certificate tuweze kusukuma. Number 2. Hey, nimeongea moja tu. Number 3, bursary. Round hii bursary zilichelewa sana. Na hata gavana wetu Ses atakuja kuambia, hata sio mimi tu, si hata kwenyu kila mahali. Tulipelekwa kotini kama governors, tukaambiwa hiyo kupeana bursary sio kazi zenyu, hiyo ni national government. Lakini pia sisi tukaweza kwenda kule kotini, tukaongea vizuri pale, tukaweza. Sasa ndio imechelewa sana Kenya mzima katika counties. Na sisi tukasema pia hata kama maybe sio kazi yetu per se, sio vizuri nikiwa governor na kuna mtoto nyumbani kwa sababu mzazi hana nguvu, hana fees. Kwa hivyo sasa tumewachilia hiyo maneno sasa in the next 2 weeks, because pesa imetoka sasa, ni checks zinaandikwa. So mtaniona all over nikileta zile bursaries, tutawapea za second term yote. Sawa sawa. Kwa hivyo kama wewe umeapply bursary, mtaniona nikizunguka tukipeana bursaries. Hapo itakuwa sawa kwa zimechelewa kidogo. Najua haikuwa iwe very serious hivi venye ninaileta, lakini unajua sasa ukiwa governor hapa tu siwezi kuja tu niseme hello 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 niketi, lazima sasa niwaambie kazi inaendelea vipi, si ndio? Otherwise mtasema sikufanya. Na si mnajua kazi tunafanya. Si mama anafanya kazi? Mnamshikilia kabisa. So wacha nisipitishe sana hapo.